Suala la kupandishwa vyeo ni miongoni mwa masuala ambayo yanasababisha walimu kote nchini kushiriki maandamano, huku TSC ikilaumiwa kulifumba macho swala hilo na hasa walimu hao wakishinikiza haja ya TSC kuwasikiliza.
Like you mentioned earlier.
Wakizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu, maafisa wakuu wa chama cha walimu KNUT wamelalamikia kuwa idadi ya walimu waliopandishwa vyeo iko chini mno, wakiitaka TSC kushughulikia swala hilo.
Promotion of teachers from B5 to C1 should be automated. And this one means it should be a common cadre for promotion, so that after 3 years, a teacher advances to the next grade. And that is what was in the schemes of service.
Pia walimu hao wamelalamikia swala la walimu wakuu kuhudumu kama kaimu kwa muda mrefu bila kupewa wadhifa huo pamoja na marupurupu yanayopaswa kutolewa. Kando na hayo, wameitaka TSC kuwaongezea mishahara walimu hasa wanaofanya katika maeneo hatari na pia maeneo kame kutokana na ugumu wanaopitia wanapotekeleza wajibu wao.
These heads who are in hard to staff areas, one must have not qualified to be a head teacher to run a school in a hard to staff area because the numbers are not there. So they volunteer to be heads, and Teacher Service Commission give recommendations. And away from the hardship allowance, there's nothing for this teacher for the responsibility given to the teacher.
Hata hivyo, imehimizwa kuweka wazi nafasi za kazi na maeneo ambapo nafasi hizo zinapatikana ili walimu wawe na uhuru wa kuchagua wanapotuma maombi ya kazi.
The commission has been hiding where we have vacancies, and that has even promoted issues of delocalization. A teacher in Narok is promoted not knowing that he's going to be posted to Kakamega in Western Region. So our prayer is that the commission becomes clearer.
Gertrude Burgay, Runinga ya K24, Nairobi.